Msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz baada ya kuugua kwa muda mrefu kutokana na kufanyiwa operation ya koo la chakula Afrika Kusini miezi kadhaa iliyopita na kupelekea hadi kusimama kwa kazi zake za muziki. Basi leo Alhamisi Septemba 13 mwaka huu 2018 anasherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa na ameamua kushare kwa mara ya kwanza picha yake aliyopigwa akiwa ICU. Ommy Dimpoz amepost picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption inayosema: "Leo 13 Septemba ni kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuona mwaka mwingine, kwani niliyoyapitia katika kipindi cha takriban miezi 5, kama ingekuwa sio mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa imebaki history. Nilichojifunza kipindi hiki chote ni kuwa kuumwa ni ibada, na sisi kama binadamu hatujakamilika. Leo unaweza kuwa mzima na kesho ukawa mahututi kitandani. Ndio maana nimeamua kushare picha ambayo nilipigwa nikiwa ICU, japo nafahamu sio kitu kizuri kupost picha kama hii kwenye mitandao, ila nia yangu ni kujaribu kukumbushana sisi kama binadamu kuwa kuna leo na kesho. Kwa hiyo tusiishi kwa chuki na uadui, maana hatujui kesho yetu itakuwaje. Kuna kipindi wakati nimelazwa nilikata tamaa ya kuishi, nikaona labda muda wangu umekwisha, lakini hapo hospital akaletwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu, alishambuliwa na majambazi kwa risasi 9 mwilini, lakini madaktari walifanikiwa kuokoa maisha yake na akapona. So nikajiuliza mimi ni nani nikate tamaa ya kuishi, na nikajifunza kwamba kuugua sio kifo. Ni vyema tukipata nafasi basi tuwaombee na kuwafariji wagonjwa, kwani wanayoyapitia ni magumu mno. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na bado niko kwenye recovering. Pia nawashukuru watu wote ambao mmekuwa mkiniombea dua nipone kwa haraka, kuanzia mashabiki mpaka wasanii wenzangu na kila mtu alioniombea kwa imani yake. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Pia shukrani za dhati kwa familia yangu, marafiki zangu wa karibu, management yangu Rockstar Family, akamtag pale official Alikiba, na my lovely manager akamtag Seven Mosha ambaye amehangaika na mimi mfano wa mama mzazi na mtoto wake, pamoja na Governor Joho ambaye ameniuguza kwa kipindi hichi chote chini ya uangalizi wake na madaktari kuanzia Kenya mpaka South Africa. Asanteni sana na inshallah kwa uwezo wa Allah I will come back stronger." Na kama unakumbuka vizuri, posti hiyo ya Ommy Dimpoz aliyoiposti leo ndo posti yake ya kwanza ya Instagram toka June 15 mwaka huu 2018, alipoposti video clip ya kuwajulisha mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuwa amefanyiwa upasuaji wa koo. AyoTV na MillardAyo.com zinamtakia kila la heri Ommy Dimpoz apone haraka na arudi katika kazi zake kama kawaida. This is AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.